Pale ambapo sisi wabunge tunakuja bungeni, tunalipwa na nchi hii kwa kodi za watu masikini kuja kuisimamia serikali, na sisi tunalalamika kwamba serikali imevunja katiba, imevunja sheria. It is our duty kuisimamia serikali. Tuunganeni, tufanye kazi yetu kuisimamia serikali itimize wajibu wake. Si fair na nyinyi kuwa sehemu ya kulalamika. Je, waliotupigia kura? Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa sababu sisi wote ni waathirika wa kila jambo. Pale ambapo tunataka kujivua responsibility na kutaka kuonyesha kwamba responsibility hii na madhambi haya ni ya wabunge wa CCM tu, it is your duty also kusimamia serikali hii. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama yale uliyopendekeza hayajapitishwa, siku ukifa wewe mtoto wako atakuta kwenye kumbukumbu za nchi hii kwamba my father or my mother stood for this. Kwa hiyo mimi nataka niseme hili kwamba tusisuse, ni ya kwetu sote. It is our duty kuungana kutafuta haki na yale ambayo tunaamini ya watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nichangie mafupi. Tunazo sheria mbalimbali. Kuna umuhimu wa waziri wa sheria kwenda kufanya harmonization. Na mimi niseme, niwaambie waheshimiwa wabunge, mimi natoka kwenye vyombo vya habari. Sababu ya kuifungia mseto ni afisa wa serikali alipeleka taarifa ya uongo, matokeo yake kaadhibiwa mseto na wala sio mtoa taarifa. With this sheria tukisimama firm, tuweke clause ya kutaka pamoja na kuadhibu publisher ama mtangaza taarifa, aliyetoa taarifa naye aadhibiwe. It is our duty. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunazungumzia access to information. Tunaweka time ya siku 30. Why? Information unayoipata muda umepita is not valid information. Kwa mimi ningeomba serikali hichi kipengele cha siku 30 tukiondoe. There is no need ya kuweka limitation ya information kuiwekea time frame. Tusiruhusu hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, section 16 subsection 1, the information holder may defer the provision of access to information until the happening of particular event, including the taking of same action required by law or some administrative action, or until expiration of a specific time where it is reasonable to do so in the public interest or having regard to normal and proper administrative practice. Why do we create monopoly? Why do we create bureaucracy? Kwamba huyu mtu can just decide kukunyima tu taarifa until happening of an event. Who is defining that event? Kuna tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, subsection kifungu cha 6 subsection 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kipengele information relating to national security includes kipengele B, foreign government information with implication on national security. Foreign government information with implication on national security. Sijaelewa, nataka clarity on this. Mimi afisa wa serikali nimepata taarifa za foreign nation related to security of the country, nikazitoa nje, ninaadhibiwa. Lakini subsection 2 infringe legal commercial interest including intellectual property rights of the information holder or third party from information was obtained. Tuna restrict Commercial interest. Wamesema waheshimiwa wabunge hapa. Commercial interest zipi ambazo tunazizuia ambazo zinaweza zikaathiri usalama wa nchi? Ni zipi? Ni zipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, Section 18. Section 18, any person aggrieved by decision of the head of institution made under subsection 2 may, within 30 days from the date of receiving such decision, appeal to the minister whose decision shall be final. The highest authority to interpret sheria na kutafuta haki ni mahakama. Why tunamwambia waziri tu ndio afanye final decision? Why? Mheshimiwa Mwenyekiti, subsection section 24, officers in the service or employment of any information holder shall not be subject to any civil or criminal liability for any act done or omitted to be done in good faith. Nani anaye define hii good faith? Na my question is, kwa nini hii kipengele hiki kisimprotect third party aliyefanya taarifa hizi kuwa public in good faith? Ningemwomba Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa civil servant huyu au afisa tumempa protection
Tuheshimiane tafadhali sana.
ya civil case or criminal liability, protection hii hii tumpe third party,
Tuheshimu.
ili huyu third party anapopublish information in good faith, protection hii hii imlinde. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeshauri serikali, sisi kule kwenye kamati yetu ya huduma za jamii maarufu kama Guantanamo, kule tuna sheria inakuja, sheria ya mkemia mkuu wa serikali. Kuna umuhimu wa harmonization ya hizi adhabu juu ya distortion of information. Sheria hii inazungumzia 15 years. Sisi kule tumeweka maximum of 5 years. Lakini zipo sheria mbalimbali ambazo zimeeleza swala la adhabu. Kwa hiyo ningeshauri serikali kuangalia umuhimu wa kufanya harmonization katika jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho niseme tu niwatoe hofu wenzetu wa Ukawa. Media players tumehusishwa kwenye access to information na tumeshiriki kwenye mchakato huu mwanzo mpaka mwisho. Na ningeomba bunge hili tuache kutokuaminiana. Yaani kutokuaminiana ndani humu ni the highest level. To provide benefit of doubt. Inawezekana sheria hii ina nia njema. Sheria hii inawezekana ina nia njema. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba bunge hili kama tunaamini kuna mapungufu yanafanywa na serikali ya awamu ya tano, ni jukumu letu la kikatiba kutumia bunge hili kuisimamia serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni hizi zimetungwa na bunge hili hili. Leteni motion, tutaungana mkono kubadilisha kanuni. Kama tunaamini kanuni hizi hazitujengei mazingira ya kutimiza wajibu wetu, ni hatari. Tunatoka nje, tunasusa, tunarudi, kanuni ni zile zile. There is no change. There is no change. Kama tunadhani kwamba kupitisha mambo kwa majority sio sawa, tuleteni hoja humu, tupambanie ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.